Haleluya. Kupitia hii karatasi ilikuwa kila mtu ambaye alikuwa nayo hakuwa na nguvu za kawaida. Nikaona mpaka watu wanakimbia kanisani, yaani mtu anakimbia hata aelewe anakimbia kwenda wapi. Ilikuwa ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akaongezeka nguvu rohoni. Nguvu ya Mungu ikiongezeka, kuna vitu vingi vitafunuliwa. Hata kama una kifungo ila hujui kuwa umefungwa, nguvu ya Mungu ikiongezeka itakutenganisha na waliokufunga. Nguvu ikiwa kidogo, utaendelea kuwa mateka. Mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Nguvu za Mungu zina kazi nyingi kwenye maisha ya mwanadamu. Zikiongezeka, kila kifungo ulichofungwa hakitastahimili. Kuna vifungo vingi unaweza ukafungwa, mikono yako isiingize chochote, ila wewe hujui. Unaweza ukafungwa miguu yako ikawa mizito kuchukua hatua za maendeleo. Kila ukitaka kwenda kufanya biashara unakuwa mzito. Kila ukitaka kwenda hata kanisani unakuwa mzito, hata kwenye sifa. Au nilimsikia mpendwa alikuwa anasema alikuwa anaona mamtu yanamcheka. Leo hayupo eti. Sijui yuko wapi huyo mpendwa. Unajua huku watu wana mambo. Hayupo? Sijajua labda amefuata mkao siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukafikiri uko huru, lakini hauko huru. Sasa nguvu ya Mungu ikiongezeka kanisani, ikiongezeka kwenye mwili wa mtu, nguvu ya Mungu, my God, nguvu za giza lazima zitoke. Kuna vifungo vingi sana umefungwa ila hujajua kuwa umefungwa, lakini nguvu ya Mungu itafichua. Unaweza ukawa hauna mapepo, kwa sababu mapepo na nguvu za giza ni vitu viwili tofauti. Mapepo, majini na mizimu na uganga na nguvu za giza ni vitu viwili ambavyo ni tofauti sana katika utendaji. Nataka uangalie neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Akawaita wale thenashara, akawapa nguvu juu ya pepo wabaya wawatoe. Lakini bado anasema, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini na nge na nguvu za yule mwovu. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa nyoka na nge, nge na nyoka ni nini? Na mwovu ni nani? Na nguvu za mwovu ni zipi? Hiyo ni level ya utendaji wa shetani. Kwa hiyo hapo nyoka na nge, hapo kuna uchawi na kuna uganga. Kuna mapepo na kuna shetani, lakini nguvu ya Mungu iko juu ya kila level hizo za adui. Wiki iliyoisha ile